Okay, welcome to Black Saint. Leo nimekuandalia review ya viatu aina ya Air Jordan 1 upate kujua kipi ni feki na kipi ni original. So ukienda kununua dukani usije ukajikuta umedondokea kwenye kiatu feki. So welcome. Tunaanza kwa kukujuza mambo machache hayazidi mambo 10 ya kuhusu Jordan 1 feki na original. Cha kwanza unachotakiwa kujua katika kiatu cha Air Jordan 1 feki, feki chenyewe kwenye leather yake pale mbele ambapo kuna kuwa na matobotobo. Kwenye feki utakuta yale matobo pembeni yake kuna cracks au ile leather nzima, yani kiatu kizima kwenye leather yake unakuta kuna cracks fulani hivi. So hiyo ukiona hivyo ujue hiyo ni feki, ila OG yenyewe inakuwa iko soft kwa sababu vile vitu vinakuwa vimetengenezwa na mashine, so vinakuwa soft, havina cracks yoyote. Hicho ni kitu cha kwanza unatakiwa kujua kuhusu Jordan 1. Cha pili ni kwamba pale Jordan 1 fake leather yake inayozunguka kwenye kiatu ifika sehemu kabisa unaona imekatwa ikaachwa au imekatwa, unaona yani utaona tu sehemu mikasi imepita ni kama imekatwa fulani, kama unavyojionea hapo tulivyofanyia review. Na OG yenyewe sasa, OG yenyewe inakuwa haionyeshi kama kiatu kimekatwa, unaona kabisa leather imeishia hapa, imefungwa, imekaa poa, haionyeshi mambo kukatwa kukatwa, hapana. So hicho ni cha pili unatakiwa kujua kwenye Jordan 1 kama unavyojionea hapo. Cha tatu ni kwamba Jordan 1 fake na original kunakuwa kuna utofauti kwenye distance kuanzia kwenye kisigino pale mpaka kwenye tiki. Fake yenyewe distance yake inakuwa ni 1 cm, inakuwa na distance kubwa sana. But original yenyewe inakuwa na distance kidogo, inakuwa kama na distance ya 0.5 cm. So hicho ni cha tatu unatakiwa kujua kuhusu Jordan 1. Twende cha nne. Cha nne ni kwamba kunakuwa na utofauti kwenye heel collar, ile kola ya Jordan pale juu kuna kama kakola fulani kanaongezwa. Jordan 1 ambayo itakuwa ni feki, heel collar yake itakuwa ina 1.5 mm area ya uembamba wake, ila original yenyewe inakuwa ni nene zaidi, kwa hiyo zinakuwa na area ya 5 mm uembamba wake, kile kikola cha juu kama unavyojionea hapo kwenye OG kidogo inakuwa ni nene zaidi. So hicho ni cha nne unatakiwa kujua. Twende cha tano ambacho unatakiwa kujua kuhusu Jordan 1. Cha tano ni kwamba Jordan 1 fake yenyewe kwa ndani, yani kule ndani inavyoonekana, yani kwa ndani ukikunja hivi utaona vile vitobotobo vyake vimekaa unene fulani ambao inakuwa mbaya, kwa Kiingereza inaitwa coarse mesh, inakuwa ni mbaya, ila ukiangalia kwenye original inakuwa ina, kwa Kiingereza wanasema inakuwa ina fine mesh ambayo inakuwa vitobo vyake ni vidogodogo vizuri sana, ukivicheki vimekaa smooth, yani imekaa poa sana, haijakaa manene nene kama fake. So ukiona Jordan 1 ambao vitobo vyake ni vinene nene, jua hiyo ni fake, na ukiona vyembamba ambavyo vimekaa fine, yani soft kabisa, vimekaa vizuri tu, hiyo ni OG. Hicho ni kitu cha tano unatakiwa ujue muda unanunua Jordan 1 yako. Cha sita ni kwamba Jordan 1 inatakiwa iwe yake ile ya ndani, yani ile sole ya ndani kwenye Jordan 1 fake inakuwa inatoka, yani inatoka tu wa kawaida kama viatu vya kawaida, ila kwenye Jordan 1 original sole yake ya ndani inakuwa imewekewa gundi, yani ni ngumu sana kuitoa, labda ufanye force ya nguvu mno. Kwa hiyo ukijaribu tu hivi kawaida haitoki. So hicho ni kitu cha sita ambacho tutakuwa kujua kuhusu Jordan 1 original na fake. Cha saba ni kwamba Jordan 1 original inakuwa kodi zake zile ambazo ukiangalia ndani ya kwenye kiatu kile kidude kinachowekewa labda in size namba ngapi, kodi zinazoonekana pale kwenye kiatu zinakuwa zionekane sawa sawa na kodi ulizonunua kwenye box. So fake yenyewe kodi zake zinakuwaga always hazifanani always, ila OG yani ikifanana tujua basi hicho kiatu chako ni original na ni kizuri. So saba ndo mwisho wa mambo tunajua kuhusu Jordan 1 fake na original. Make sure you subscribe and like our channel and put your comment ili tujue nini unahitaji tukutafutie na uweze kujua zaidi movie gani unapenda iwe kwenye review na mambo mengine mengi. Welcome back to Black Saint. Make sure you subscribe and like to our channel. This is the review of Jordan 1 original and fake. Welcome back.